القليل هنا، وهذا المسجد أسس الشيوبة الكبار بجهود الأهالي والجماعة هنا، فنرجو منكم أن توسعوا هذا المسجد. وعندنا كذلك مشروع للمدرسة كبيرة مندمجة، مدرسة إسلامية وحكومية، لذا نرجو منكم أن تضعوا هذا في اعتباركم، وسنشكر الله كثيرا، ونحن إخوانكم مسلمون نشكر الله في زيارتكم، ونسأل الله أن يتقبل صيامنا وعباداتنا في رمضان إن شاء الله، ونرجو أن لا يكون هذه زيارة آخر زيارة إن شاء الله.
Shukran, jazakallah khair. Man yafham lugha al-arabia shauri yake, si ndio? Nafasi hii nitapea chairman wetu ya Waislamu katika Kenya, Hassan Ole Naado, tafadhali kuja uongee kidogo tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, Your Excellency, the Ambassador of UAE in Kenya, distinguished scholars, Red Cross of Kenya leadership, and on behalf of the Supreme Council of Kenya Muslims, to say thank you very much this event to be successful. We thank Allah because this is an opportune time to remember those who are not privileged to be able to put something on their table or to make easy their sawm during the fasting like this time. We are very grateful because you chose a place that really deserves. I am not saying every other place doesn't deserve, but sometimes in matters of priority, you look at the places and communities that may somehow not be able to get what others are getting. And I'm very grateful, Your Excellencies, that Kibra was given that opportunity. There is one interesting thing about this community and this particular place. Kibra happens to be the headquarters of the Nubian community in East and Central Africa. I have never met a Nubian anywhere in the world apart from someone who associates himself or herself with Kibra. So when you are here, this is actually the headquarters of a community in the region, not only the country. Because every Nubian has somehow a relationship with this particular place. And I like what His Excellency, the Prime Cabinet Secretary, was saying. This mosque requires uplifting. Because if this is the place of the headquarters of the Nubian community, in fact, this is their biggest mosque as well. So it means if resources are available, this place could be uplifted for the purposes of actually giving that community an opportunity of recognition, their contribution to the struggle of this country and how they have come from should actually be appreciated through the support that they really require. I don't have much to say, but to say thank you very much for this and also for having time to come, especially this point in time when people are fasting. We say thank you very much, thank you very much, and may Allah bless all of you. Shukran wa barakallahu fikum.
Ukisikia point waseme takbir.
Naam, tuko kwa misikiti. Wakati tuko kwa misikiti, wakati mtu amenena vizuri, tunasema takbir, Allahu Akbar, si ndio? Naam, tutaendelea hivyo. Now I'll be giving chance to the daughter of Kibra, who is a commissioner on revenue allocation, Madam Khadija. Karibu.
Shukran. Mstahiki Waziri Mkuu, mstahiki Balozi wa UAE, viongozi wa tabaka mbalimbali ambao wako hapa, ndugu zangu Waislamu wa Kibra, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mtaniruhusu nizungumze Kiswahili kwa niaba ya kina mama zangu hapa. Majina ni Hadija Juma ambaye ni kamishna katika Tume ya Ugavi wa Mapato almaarufu Commission on Revenue Allocation, na la muhimu zaidi, mimi ni msichana wa mzee marehemu Chief Maalim Juma ambaye alikuwa chief hapa DC, na nikiwa Kibera mimi niko nyumbani. Waziri Mkuu, mimi nataka kukushukuru sana kwa kuona ni bora kuweza kuwaletea umma wa Kiislamu wa Kibra Chakula cha iftar ili waweze kupata chakula wakati wanafunga huu mfungo wa Ramadhan. Tunashukuru sana, na kama alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alituambia kwamba yule ambayo anafuturisha aliyefunga anapata thawabu sawa na yule ambaye amefunga. Kwa hivyo, Waziri Mkuu, leo ni kama umefunga pamoja na sisi, umepata thawabu sawa na yule ambaye amefunga. Takbir! Waziri Mkuu, mimi nataka kukushukuru kwa ukaribu wako ambao umekuwa nao kwa umma wa Kiislamu, na nimekuona ule mwaka mwingine ulikuwa kule Pwani ukifuturu na Waislamu kule mkoa wa Pwani. Mwaka ambao umepita uliweza kufuturu na Waislamu kutoka mkoa wa Magharibi. Leo hii uko hapa na Waislamu wa Kibra, Nairobi. Mwaka ujao na kuomba pia uweze kufikiria Waislamu wa mkoa wa Northeastern kule na kwingine na kwingine, ili waweze kuona umuhimu wako na ukaribu wako kwa umma wa Kiislamu. Mimi nakushukuru sana kwa sababu nimetembea na wewe na nimeona ule upendo ambao uko nao kwa jamii ya Kiislamu. Ulianzisha the first women Sharia compliant sacco ambayo saa hizi inasaidia kina mama kuimarisha katika mambo ya uchumi. Na juzi waliweza kupata vifaa modern catering services equipment ambayo wanafanya halal, biashara halali ya upishi ili waweze kupata pesa mfukoni. Na sisi akina mama tuna majukumu ya kulea imani ya familia na jamii. Na wakati mama ana pesa mfukoni, inakuwa ni rahisi sana kuimarisha imani na maadili mema katika jamii. Kwa hivyo kwa hilo mimi nakushukuru sana. Nataka kumalizia pia nikishukuru serikali hii. Juzi tumeona Rais William Ruto alitoa amri kwamba watatoa mambo ya vetting ya vitambulisho. Mimi ninamshukuru kwa sababu swala la vetting la vitambulisho imekuwa ni changamoto, sio kwa Waislamu wa Northeastern peke yake, imekuwa ni changamoto kwa Waislamu wote Kenya mzima. Mimi hapa binafsi ni mfanyikazi wa serikali, lakini kuna wakati nilipoteza kitambulisho kwa sababu naitwa Hadija. Ilinichukua miezi 6 kureplace kitambulisho kwa sababu ya vetting process. Na nikajiuliza, na kama mimi ni mfanyikazi wa serikali na napitia hiyo changamoto, je, yule Muislamu wa chini? Na ndio maana wakati Rais Ruto alitoa hiyo amri kwamba mambo ya vetting ya vitambulisho itatolewa, sisi kama Waislamu tulifurahia kwa sababu saa hizi vijana wetu wataweza kupata vitambulisho kwa haraka na waweze kufaidika kwa miradi ya serikali kama zile scholarship na kazi majuu, na hivyo umma wa Kiislamu utaweza kujiinua kwa mambo ya kibiashara na mambo ya kiuchumi. Sisi Waziri Mkuu, kama umma wa Kiislamu tunakushukuru na tutaendelea kuombea hii serikali. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi ili muweze kutuongoza na muweze kuafikia yale maono ambayo mulikuwa nayo mnataka Wakenya waweze kufaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Now I'll be giving chance to Red Cross Secretary General Daktari. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waziri Prime Cabinet Secretary, Your Excellency, my brother, Ambassador of UAE to Kenya, the chairman of SUPKEM, my brother, the chairman of this area. The event we're having this afternoon, Waziri, is a long relationship with the UAE Embassy. The UAE Embassy have supported our people for the last 3 months to the extent of reaching more than 50,000 households in different parts of the country. The 820 people we are targeting for the Kibra area today is a small drop in the wider target that the UAE Embassy are supporting this country. Waziri, it gives me a great honor before you as the Minister for Foreign Affairs to really extend a message of gratitude to His Excellency, the Ambassador, and the people of UAE for standing with us, standing with the Kenya Red Cross, in supporting us reach populations in need with medication, with water, and with food. Waziri, this embassy, the people of UAE have truly stood with us.
during emergencies and during difficult times. And we will continue supporting them in being able to reach more people in the country. Waziri, as I said, as we speak, in different parts of the country, in northeastern, in coast, in the areas of Marsabit, in Moyale, in Turkana, different communities are being reached with food as you are doing today. And that is with great support from the UAE Embassy. The second thing, Waziri, is we want to really appreciate you and your government for making it easier for us to be able to identify the affected population, for working with us to limit any obstacles in entry of goods to the country that are meant for distribution during this period of Ramadan. Waziri, you gave a duty waiver for dates for Ramadan. You facilitated quick entry of anything that was meant for targeting Muslims during this period of fasting. And on behalf of the Kenya Red Cross, I want to extend gratitude to the government of Kenya for that gesture, for facilitating our work, and for being our true partner. Today, if we prolong the discussions, then we may end up missing the breaking of fast, which is just around the corner. So with those few remarks, thank you for joining us. Thank you for joining the Kenya Red Cross. Thank you, Your Excellency, for Ambassador, for the continuous support. Shukran jazilan, and we really appreciate that support. Thank you.
Thank you very much, Secretary General Dr. Ahmed. Now we'll be inviting His Excellency the Ambassador of UAE, who will address us. He can address us either in Arabic, because Nubian language and Arabic is slight difference, they will hear, or English. Karibu, welcome.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Your Excellency Prime Cabinet Secretary, Sheikh Dr. Ahmed Idris and your team, it's a good opportunity as UAE ambassador to stand up here and brief about how the UAE want to support the Kenyan community. We are work with the Red Crescent, I mean, maybe a year ago, especially when in the month of May or June last year when the flood was here. So this part of support, it's a big journey for the UAE supporting the Kenyan people. We will not stop for this program. No, we will have another program supporting for the Kenyan community. Thank you very much, Excellency, for your support. Thank you very much for the government of Kenya for give this opportunity to support our sister and brother here in Kenya, in different county, not just in Nairobi, but in different county. And as you know, sisters, the month of Ramadan, the month of Holy Quran, it's a good opportunity to read the whole Quran in this, the holy month. Ramadan Kareem, thank you very much. Thank you very much, Excellency.
Allahu Akbar. Tumefika kilele ya siku ya leo. Tutakaribisha kwa takbir Prime Cabinet Secretary Honorable Musalia Mudavadi. Takbir. Akbar, karibu.
5, 6. Chini, chini, chini.
Hello? Ah, okay. Haya, assalamu alaikum. Muko salama? Masaa yanakimbia, si ndio? Wakati wa iftar unakaribia. Lakini kwa niaba ya serikali ya Kenya na kwa niaba ya wenzangu wengine wamenena kidogo kwa kifupi hapa, ningependa kusema Ramadhan Karim. Tunawatakia msimu mwema wa Ramadhan, wakati mnajitolea ili kumheshimu Allah, kumheshimu Mwenyezi Mungu kwa mambo ambayo ametutendea sisi kama binadamu. Kwa hivyo nataka niwashukuru sana na niwahimize Kwamba kitendo chenu ni cha maana sana kwa manufaa na mafikira na uamuzi ambao binadamu hutoa. Kwa hivyo tunawatakia heri sana kwa wakati huu. Jambo langu la pili, nataka nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wa msikiti huu ambao wametueleza mambo kadhaa ya maana, matatizo ambayo yako ama upungufu ulioko hapa, na mimi nataka niwaambie, nimewaambia nitakuwa kama advocate wenu, nitaandika barua, niweke kila kitu kwa utaratibu baada ya kushauriana na viongozi wenu, na tuwasiliane tena kirasmi na serikali ambayo inaongozwa ama inawakilishwa na balozi wetu hapa, Balozi Nakbi, balozi wa UAE, ili tuangalie kuna mambo gani tunaweza saidiana kurembesha ama kutengeneza makao yetu na haswa yale ambayo yanahusu Waislamu. Kwa mfano, misikiti ambazo ziko hapa Kibera sijui ni tatu ama ngapi, 14 kwa mfano. Tungependa tuwasihi kwamba ikiwezekana wakichagua msikiti karibu tatu hivi, na watusaidie watengeneze kabisa vile tumeona msikiti zikiwa kule Abu Dhabi na kwengine, angalau tupate tu robo ya yale tumeona katika taifa lao, ili watu wetu wao sawa. Pia wametueleza kuhusu pahali wakina mama wanapata nafasi ya kusali, kwamba pia hapo kuna matatizo, ni lazima tena tuwasaidie, pawe pahali ambapo ni bora zaidi. Kwa hivyo haya yote tutazungumza na tutawasiliana naye tuone vile watatusaidia na sisi tushirikiane na nyinyi. Pia tumeelezwa mambo kuhusu utambuaji wa wenzetu wa Nubi. Nataka niwaambie kama serikali tunakaribia sana kukamilisha ili kile kimesalia kidogo, ili Wanubi wa Kenya wasihesabiwe kama watu wengine, wajulikane kwamba kuna jamii ya Wanubi na wao ni Wakenya halisi na hakuna mambo ya kurudi nyuma. Kwa hivyo haya yanakaribia, na mimi na imani hivi karibuni mtasikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya akitoa tamko ambalo litafurahisha watu wetu katika taifa letu. Pia kuna mambo ya ardhi ambayo mna ekari karibu 288. Kuna mambo tume iliteuliwa ikapeana mambo fulani. Tutafuatilia na wizara husika ya mambo ya ardhi ili kile kimebaki wakamilishe, turekebishe yale ambayo yanatutatiza kwa mambo ya ardhi. Na hapa Kibra, Mheshimiwa Rais kwa ule mpango wake wa affordable housing, kwa sababu kwa katiba ni lazima, sio kubahatisha. Katiba inasema kwamba ni lazima serikali iliyoko ihakikishe kwamba Wakenya wanazidi kupewa makao ya manufaa ya kiheshima. Kwa hivyo mmeona tumeanza ile program ya affordable housing hapa Kibra. Kuna mjengo ambao sio mbali kutoka hapa zinaendelea, na katika sehemu zingine za Kenya kuna mijengo vile vile kama ile, lakini hapa kwa sababu ni capital city ya Nairobi, tunataka pole pole tuhakikishe kwamba kuna makao mengi ambayo yamewekwa, yamejengwa na yawekwe kwa bei ama kwa gharama ambayo itawezesha wale wanyonge miongoni mwetu kuwa na makao ya kiheshima katika taifa letu.
Na hayo ni kulingana na katiba yetu. Tumepigwa hapa na pale na maneno mengi, lakini hakuna kitu kizuri ambacho kinakuja bila uchungu kidogo. Kwa hivyo serikali inalaumiwa na nini, lakini sisi tutazidi kwa utaratibu, tukiungana na Wakenya tuhakikishe kwamba haya makao yanazidi kuenea katika Kenya nzima. Wale ambao wanafikiri ni kitu kibaya, baadaye watakuja kuona kwamba kilikuwa kitendo cha maana. Ndio hiyo, ndio matunda yaanguke kidogo. Asante sana. Kwa hivyo nilikuwa nataka nihimize hivyo na niwaambie kwamba tunataka tujenge taifa letu. Mimi kama waziri katika serikali ama Prime Minister, Prime Cabinet Secretary kwa waziri ya serikali ya Ruto, leo asubuhi saa 1:30 nilikuwa na kikao cha East African Community, kimeleta mawaziri wa mambo ya nchi za kigeni kutoka mataifa 8, mawaziri wa defense kutoka haya mataifa na wakuu wa majeshi kutoka haya mataifa. Na tumekuwa na kikao leo asubuhi hapa kwa Radisson Blu. Radisson Blu ni Kibera constituency. Hapo tumekuwa na kikao asubuhi kwa sababu fujo ambayo imetokea DRC, Eastern DRC, imeleta mzaha mkubwa kwa taifa hilo. Watu karibu 700,000 wametawanyika, hawana makao. Watu karibu 40,000 wamekimbia kwenda Burundi ili kupata angalao nafuu kidogo. Hata Red Cross wako kule na kwengine. Na mimi nataka niwaambie kwamba hata tukiwa tuna makosa kama Wakenya hapa na pale, na hakuna serikali ambayo haitakuwa na makosa mara kwa mara. Tunachagua serikali baada ya miaka 5, tunachagua namna hiyo namna hiyo, lakini lazima tujue kwamba la muhimu ni kudumisha amani. Mimi nataka niwaambie hata wale walikuwa na nyumba za kifahari kule DRC sasa ni wakimbizi. Watoto hawaendi kwa shule. Kuingia kwa msikiti ni shida. Kwenda kwa kanisa ni shida kwa sababu ya ukosefu wa amani. Kwa hivyo ningependa tu kuwasihi kwamba tukiwa hapa, hata kwa msimu huu wa Ramadhan, ningependa Waislamu ambao muko, tafadhali katika maombi yenu tuombe amani irejee katika hiyo nchi, kwa sababu hatimaye taabu itavuka na itafika hapa. Kuna taabu karibu itokee South Sudan, tena kuna mambo huko. Kwa hivyo tusione kwamba Kenya inaweza zidi kukaa tu hivyo, ni sisi wenyewe kuhakikisha tunashikilia Kenya. Na mumeona hata kwa vyombo vya habari ama saa zingine watu wakitaka kufanya maandamano kuhusu nchi nyingine hawaendi kufanya maandamano huko, wanakuja kufanya maandamano kulalamika juu ya mataifa yao, lakini wanafanya maandamano hapa Nairobi. Wewe fikiria, hawaendi kufanya maandamano nyumbani, wanakuja kutoa sauti yao ya malalamiko hapa Nairobi, ndio mambo yao yasikike. Kwa hivyo Kenya pia tunadumisha demokrasia na tunadumisha haki ili watu wawe na uwezo wa kuongea, ikiwa ni Wakenya ama hata marafiki zetu ama wenzetu kutoka mataifa mengine. Kwa hivyo haya ndio nilikuwa nataka nisisitize kwa kifupi, na nishukuru tena serikali ya UAE, viongozi wetu hapa Kibra, Jamii wetu wa Msalaba Mwekundu, Dr. Idris hapa, Red Cross, na nilikuwa namuuliza kuhusu kiongozi shupavu wa Red Cross ambaye alistaafu, Bwana Abbas, kwamba anaendelea vipi. Ananiambia Abbas yuko sawa. Yeye alijulikana sana ulimwengu mzima kwa kazi yake ya kutoa usaidizi kwa watu wengi kupitia kwa Red Cross, na yeye ni Muislamu. Kwa hivyo mumefika kiwango cha maana sana katika taifa letu, na mimi nawasihi tu tushikane, tufanye kazi pamoja, tuchunge taifa letu na tudumishe amani. Na kwa sababu sasa saa imefika, imegonga, nataka nikomee hapo. Najua hata kile mumepata hamutakula peke yenu, mtakula na majirani wenu. Asante sana. Na vile mmesikia leo ni watu jamii ama nyumba 200, na kesho kupitia kwa viongozi wa msikiti na Red Cross na administration watakuwa wakipeana wale waliosalia, kwa sababu ni households ngapi? 800? 823. Kwa hivyo mia sita? 823 kwa kijumla households. Na sio hapa peke yake, kupitia kwa usaidizi huo hata katika sehemu zingine haya mambo yanaendelea. Kwa hivyo asante sana. Allah azidi kutulinda na kulinda taifa letu. Asanteni sana.
Haya. For now, we will start the program very well of distributing the food. Now, we will do it a small sample of five people. The rest, I think they have seen it. Prime Cabinet Secretary, Your Excellency, and Your Excellency Ambassador, you may, and the Secretary General, step forward, please. We will give the first one, Abdurrahman Juma. Abdurrahman Juma. Wale wengine wakae, ile jina tu nimetaja asimame. Abdurrahman Juma. Hata Khadija ingia huko usaidie. Ndugu yangu wewe unakaa nyuma. Hapa ni Waislamu tupu. And you are our chairman. Next is Suleiman Hussein. Suleiman Hussein. Suleiman Hussein. Next is Zahra Ali. Zahra Ali. Let us move to right. We move to right, Your Excellencies. We are going to the right. Maimuna will be next. Maimuna. Next to your right, Maimuna. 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 Last but not the least. Yes, sir. Yes, sir. Fatma Abdallah. Nimekumbushwa kwamba hii chakula yote imenunuliwa katika taifa ya Kenya. Pesa imetoka huko United Arab Emirates, lakini tumenunua hapa. Asanteni sana.
2 3 2 3.